Mwanamke ambaye sio mke wako na sio ndugu yako wa damu, tumekatazwa. Sio shemeji, mashallah. Aisee, wanaume tunaweza bwana. Allah ameumba, pana, tumekatazwa sababu wanawake wanapenda sifa sana, wanapenda kusifiwa. Kwa hiyo msifie mke wako. Sio unamsifia mwanamke mke wako au unamsifia mwanamke mwingine mbele ya mke wako. Mwanamke ana kawaida moja, yupo kama mzazi. Yaani mzazi anapenda kila tabia nzuri ya mtoto duniani, anatamani mtoto wake awe nayo. Na kila tabia mbaya ya mtoto aliyokuwa duniani anatamani mtoto wake asiwe nayo. Kwa hiyo sasa, na mwanamke yuko vile vile aliolewa, anatamani kila muonekano mzuri wa mwanaume duniani mzuri na mume wake awe nao, na kila sifa nzuri ya mwanamke anayoipenda mume wake na wewe awe nayo. Vipi unamsifia mwanamke mwingine? Ah, mwanamke fulani yuko vizuri, alhamdulillah, ana hips nzuri, ana muonekano mzuri, ana rangi nzuri. Yeye hivyo vitu hana, unamuumiza akili. Vipi wewe siku akimsifia mwanaume fulani, ana chest nzuri, ana muonekano mzuri mbele yako, vipi usifanye hilo jambo tafadhali sana, ili utengeneze ndoa yako, twende pamoja, lakini usiyafanye haya mambo ambayo nakwambia. Kuna yako yafanya katika mambo matano na kuna mambo yatakiwa kuyafanya. La kufanya ni hilo, msifie mke wako, alhamdulillah, mashallah, mimi naridhika na mwanamke nilompenda ni wewe hapo, na ndio nilikuoa. Katika wanawake nawapenda ni wewe, na mimi ni mkweli kwako, na ndio maana nimekuoa. Alhamdulillah, naridhika na vile ulivyo. Anapenda sifa. Mwanamke anaweza akasifiwa hata gengeni, ndugu yangu, akasifiwa gengeni, ya mashallah, aise, Mungu anaumba bwana. Basi unakuta anaathirika na mazingira. Yakiwepo nyumbani siku nyingine hata uwezo wa kumtuma mtoto akachukua kitunguu pale gengeni upo, lakini anaenda mwenyewe akasifiwe. Kwa hiyo na watu wa magengeni pia tuende pamoja, tusipende kuwasifia wanawake, wataathirika, mwisho wa siku tutakuwa na fitina. Jambo la pili, nataka mwanamke anapenda, ndugu zangu, ni zawadi. Beba zawadi siku moja moja, unabeba zawadi. Hata pipi, ndugu yangu, Big Bomb tu. Unaona kama ya kitoto, lakini inaathiri sana ubongo wa mwanamke. Unaweka mfukoni, unamwambia leo mke wangu nakuleta zawadi. Basi ingiza mfukoni, chukua zawadi. Akichukua, mimi mtoto ataongea mambo mengi, lakini atamwambia hapana. Mimi nimeandaa zawadi leo, mume wako nakupenda sana. Chukua. Wakati anakula ile pipi anafikiria kumbe mume wangu mimi ananikumbuka, ananipenda kuna kutembea. Anapenda zawadi sana. Nimetoa mfano wa pipi kwa sababu kichache kidogo inawezekana, lakini zawadi ziko nyingi zile ambazo waga anazipenda. Na surprise sio kitu kizuri sana, usimshtukize. Japo kwa Uislamu hakuna surprise. Natakiwa tunashauriana mambo yetu na unamwambia hata unaporudi nyumbani mwampigie simu, mimi narudi sasa hivi, unaposafiri unarudi, hakuna surprise. Katika Uislamu hiyo hakuna. Vumilia tu, japo unaona kama akili ni ingia, lakini ndo dini hiyo. Kwa hiyo tuna zawadi ndugu zangu. Lakini jambo la tatu, penda kumhusisha mambo yako mke wako. Penda kumhusisha mke wako mambo yako unayofanya. Mke wangu sasa nataka niuze pikipiki, ninunue baiskeli. Nataka niuze baiskeli, ninunue shamba. Hivyo muhusishe mambo yako, kwa sababu unapofika nyumbani umevuruga, umetulia. Akikuuliza vipi mume wangu, unasema ah, tulia bana, na mambo yangu mwenyewe na visanga vyangu nitavimaliza tu. Ungekuwa wewe ungekubali? Si kwa yeye kuigizia afike atulie kimya kabisa, amechukia, amekunja ndita. Ukimuuliza vipi, ah, niachie mwenyewe. Wote utakuwa ni mziki kweli kweli, utatumia ule mfumo dume, itakuwa sio kweli. Mweke sawa. Mimi unavyoniona kidogo nimekoruzana na mtu hapo kidogo, adai ndizi zake. Mimi nilichukua ndizi siku moja nikamwambia nitamrejeshea au nitampa pesa, lakini sijampa. Kwa amenidai vibaya, ndio hilo niona kidogo mke wangu, ndio hii. Atashusha pumzi. Oh, kumbe ni hilo. Unapokuwa na stress unamtia matatizo, kwa sababu anaanza huyu anataka kufukuzwa kazini, anataka kufungwa huyu, amesikia nini kuhusu nini, anakuwa na stress. Hakuna mapenzi ya hivyo kutia na stress. Muhusishe mambo yako mke wako kiupendo kabisa, atajua kumbe sasa. Lakini jambo lingine natakiwa kutoka naye, unatenga muda kidogo, unajikakamua kama 15,000, unatoka naye unaenda sehemu ambako mnakula vitu vya tofauti ambavyo waga mla kila siku, kama vile chips kidogo. Lakini vile vile kwa makini katika hilo jambo hilo, ndugu mtazamaji wa Chawa TV. Huyu mwanamke atakayetoka naye kwenda huko kala na chips, soda, majuisi mazuri, huyu mwanamke atakiwa asiwe na mtoto hata mmoja. Akiwa na mtoto au na watoto, hata umnunulie vitu vya milioni, hawezi kula kwa vizuri. Hawezi kula akafurahia. Anamkumbuka mtoto wake wapi? Nyumbani. Ukitaka uyamalize haya, mwambie kila utakachokula hapa na mwanao tunafanyaje? Tunambebea. Ah, atakuwa umelimaliza hilo. Kwa hiyo itakuwa safi kabisa. Mwanamke yote hawezi kula chochote, hawezi kupata raha yote bila kumkumbuka mwanae. Kwa hiyo ukiyafanya hayo utakuwa umetengeneza ndoa yako vizuri kabisa. Lakini yule aliyekuwa peke yake, inshallah utakutana naye raha kwa staili kama hiyo. Unapitia kidogo, unamshika na mkono. Hapo kumshika mkono hapo kidogo pagumu, lakini tujitahidi kumshika mkono kidogo mke wako, unapita naye kwa mjomba, kwa shangazi, unapita mkono kidogo. Lakini hapo pana ugumu, unaweza kukuta kumshika shemeji sijui nani mkono unakuta ni rahisi, lakini imekatazwa. Lakini kumshika tu mtu fulani, labda dada yako nani mkono, unaweza kukuta ni rahisi sana kupita naye mtaani, lakini mkeo na kwa ngumu. Lakini tujitahidi ndio kutengeneza mazingira ya ndoa. Kwa hiyo unamhusisha mke wako. Kwa hiyo jambo la kwanza, wanawake anapenda sifa, msifie mke wako. Jambo la pili, mwanamke anapenda zawadi. Jambo la tatu, mwanamke anapenda kutoka naye, unatenga muda kidogo hivyo kwa ajili ya Kutengeneza mazingira kidogo, una refresh mind yake siku moja moja, unapitia labda shopping kwa ajili. Lakini jambo la nne, mwanamke anapenda kumhusisha mambo, usifanye mambo yako mwenyewe binafsi. Lakini jambo la tano, ndugu zanguni, hii itakiwa nifuate inbox kwenye namba zangu za kupita hapo chini, kwa sababu lenye hili haitakiwi kwa wazi sana kwa watoto wa kike wenyewe, lakini hili inatakiwa utumie akili. Kwa hiyo kwa haya machache, inshallah, wa hadha alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.